Wanaharakati TV.
Kidogo wa uwanja wetu huu, na ni kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi, Watanzania wanalalamika na matumizi yale ambayo tumeyakusudia kwa ajili ya uwanja sivyo vile ambavyo tumekuwa tukiutumia uwanja wetu huu, na tumegundua kwamba upo uzembe wa baina yetu sisi wenyewe wasimamizi kwenye uwanja huu, kwa sababu huu ndio uwanja ambao unategemewa na FIFA na CAF huku Afrika Mashariki, na mataifa mengi wanaotumia uwanja huu kuanzia kule Somalia, Djibouti, hata Uganda wenyewe pia kwa sababu hawana uwanja ambao unakidhi vigezo kama tulionao sisi na mataifa mengine. Kwa hiyo utunzaji wa uwanja huu ni wa lazima, na kitu ambacho tumekigundua kwamba inawezekana baadhi yetu tumekuwa hatufanyi kazi vizuri, baadhi ya watendaji. Kwa hiyo sisi kama wizara tutajipanga kuangalia wale ambao wanahusika katika usimamizi wa uwanja na wengine tutachukua hatua za kinidhamu ili tutafute watu ambao watakuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba uwanja huu tumeusimamia na tumeutunza, kwa sababu baadhi yetu tumekuwa hatuna uchungu na vitu vya serikali, hasa mali za serikali, na wengine tumekuwa na utendaji wa kimazoea kidogo, hasa inapokuja mali ya serikali. Na mali hii kwa kweli inapaswa kutunzwa na vizazi na vizazi, ili hata vijana wetu wa kesho waweze kunufaika na uwanja huu ambao una historia ndefu kidogo na una historia ya miongoni mwa waasisi wetu wa taifa hili. Kwa hiyo kama wizara tutachukua hatua ili tuweze kuhakikisha kwamba uwanja huu tumeutunza na tumeuendeleza. Kumekuwepo na mazoea pia ya matumizi mabaya ya uwanja huu, hasa kwenye eneo katikati ya uwanja ambapo zipo shughuli za kijamii ambazo hazipaswi kufanywa katikati ya uwanja, na eneo hili pia tumekuwa tukiendelea kuchukua hatua za kinidhamu baadhi ya watendaji ambao wameshindwa kusimamia maelekezo ya wizara, na maelekezo ya wizara ndio maelekezo ambayo yanapaswa kuzingatiwa, kwa sababu tusipofanya hivyo uwanja huu pia utakuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinaweza kwenda kufungiwa katika siku za usoni, na ina maana uwanja huu ukifungiwa, Watanzania hawatapata fursa kuona michezo ya kimataifa. Hata timu zetu za vilabu ambazo zimekuwa zikicheza mashindano mbalimbali ya kimataifa hazitapata fursa ya kushiriki au kucheza michezo yao hapa nchini. Kwa hiyo kama wizara ni lazima tuchukue hatua. Tutaangalia wale ambao wamehusika katika uzembe wa kuvuruga uwanja huu, tutachukua hatua za kinidhamu dhidi ya watendaji au watumishi ambao wamehusika katika eneo hilo. Lakini pia kama wizara tutakuwa wakali kidogo kuhakikisha kwamba uwanja wetu huu tumeulinda na tumeutunza. Tunakwenda pengine serikali inakwenda kuhakikisha kwamba tunajenga viwanja vya ziada. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunajenga baadhi ya viwanja vingine vya ziada kule Dodoma, lakini ukarabati wa baadhi ya viwanja vingine ili kuweza kukidhi vigezo vile ambavyo vinatakiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika. Kwa hiyo tunapokwenda kujenga viwanja vingine, hasa uwanja wa Dodoma ambao tunategemea uwe ni miongoni mwa viwanja bora kabisa Afrika, ni lazima tuangalie huku tulikotoka. Kama tunashindwa kutunza uwanja mmoja, je, tutaweza kutunza viwanja vingi ambao tunategemea kuvijenga na kuvikarabati? Kwa hiyo ni swali ambalo mimi na wenzangu tutakwenda kujiuliza na tutajipanga sehemu ambapo tunaona kabisa kwamba huyu hastahili kuwepo hapa, tutamuondoa ili tuweke watu wazuri ambao watakwenda kusimamia mali hizi za Watanzania. Yako maeneo mengi ambayo tumejionea sisi wenyewe. Kuna vitu vingine ambavyo havihitaji bajeti, ni kiongozi mwenyewe kujiongeza na kuweza kujipanga. Kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa kilalamikiwa, lakini mwenyewe nimejionea ubovu wa baadhi ya vitu ambavyo havihitaji bajeti na mambo mengine ikiwa ni pamoja na eneo hili la zimamoto, kutokuwepo na mifumo mizuri ya zimamoto. Tutaangalia namna ambavyo tunaweza kuliweka hili, lakini pale ambapo tunaona kabisa hapa kuna uzembe wa moja kwa moja tutachukua hatua kama wizara.
Wanaharakati TV.